Wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iqra'ul qur'ana fa innal qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Someni sana Qur'ani kwa sababu Qur'ani itakuja kumwombea mtu yule ambaye aliyekuwa akiisoma sana hapa duniani. Fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashafi'hu lahu. Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, hakika huyu mja wako nimemnyima usingizi usiku, mchana hafanyi shughuli zake, alikuwa akinisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushafa'u Allahu lahu, Allah anakusamehe madhambi yako kwa kusoma sana Qur'ani. Kwa Qur'ani ukisoma, moja faida yake kwamba unasamehewa madhambi yako. Na leo nimekuja na faida hii, inshallah chukua ifanyie kazi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata mambo mazuri kesho siku ya Kiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Suratu Dukhan, kuielezea sura hii, anasema man qaraa Suratu Dukhan fi kulli lailatil jum'ah au yawmil jum'ah bana Allahu lahu baitan fil janna, rawahu at-Tabari. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma Suratu Dukhan usiku wa kuamkia Ijumaa au ukasoma ile siku yenyewe ya Ijumaa ukasoma mara moja tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujengea jumba la ghorofa kesho peponi siku ya Kiyama. Man qaraa Suratu Dukhan fi kulli lailatil jumaa au yaumil jumaa bana Allahu lahu baitan fil janna. Usiku wa kuamkia Ijumaa au ile siku yenyewe, sasa siku ya Ijumaa, ukisoma Suratu Dukhan, Mtume Muhammad anasema Allah atakujengea jumba la ghorofa peponi kesho siku ya Kiyama. Usiache kusoma sura hii siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa, ili Mwenyezi Mungu apate kukujengea jumba la ghorofa peponi kesho siku ya Kiyama. Usikose fadhila hizi ndugu yangu Muislam. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie tuwe miongoni mwa hao watu watakaojengewa haya majumba ghorofa kesho peponi siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.